سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Shughuli kawaida tu.
Unajua mimi nakumbuka zamani mlikuwa na viwanja viwili. Hapa kulikuwa na hoteli inaitwa Lale.
Hapa chini kulikuwa na muhadhara.
Hii ndio ilikuwa uwanja wa muhadhara kwa uwanja huu kabla ile jumba.
Kabisa.
Sasa ni vizuri mngenunua kiwanja kimoja muhifadhi kiwe cha mkutano.
Hata hii yenyewe tumenunua.
Maana hii dini na pesa ya mafuta najua nyingi sana.
Oh, ina pesa ya mafuta.
Imejaa kabisa. Waarabu wana mafuta.
Oh, nani anakuambia hii dini ya Waarabu?
Sio hapo ndio waasisi wenyewe. Sasa hii dini ya mafuta vizuri wanunue kiwanja.
Unajua kwa sababu dini yenu ni ya wazungu, mnadhani pia ni ya Waarabu. Sasa for your information, nyinyi huja mmejengwa fikra Yesu alikuwa mzungu na wazungu ni familia ya Mungu
Naam.
Na dini yao imetoka kwa
na dini yao pia imetoka huko. Sasa hii yetu ni tofauti. Hii dini kwanza ni ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Mwarabu mweupe si anakaa mweupe kama mzungu, akifika Hurlingham Mwafrika ndo ataadhini na atakutubu kwa Kiarabu, na Mwarabu anapata khushu. Na anayehutubu si Mwarabu, ni Mwafrika, na anapiga hutuba Kiarabu, Mwarabu anasikiliza. For your information, ulimwengu mzima walikutana kwa ajili ya kushindana Qur'ani, kusoma Qur'ani. Number 1 alikuwa Mwafrika, number 2 alikuwa Mwafrika, number 3 alikuwa Mwafrika.
Tena Msomali mwambie.
Mwarabu akawa number 4.
Tena mwambie Msomali.
Number 1 tena Msomali Mwafrika.
Sio Jereri.
Mwarabu ambaye amezaliwa katika lugha ya Kiarabu anashindwa kusoma Qur'ani na Mwafrika ambaye hata hiyo Kiarabu hajui. Tanzania hapa walikutana Waafrika na Waarabu. Waarabu walikuwa number 10, number 1 mpaka 9 walikuwa ni Waafrika.
Muujiza.
Ni muujiza. Mwafrika ambaye si Mwarabu anahifadhi Qur'ani kwa Kiarabu na anasoma na anamshinda Mwarabu.
Haya, tuingie kwa mambo ya leo.
Subiri sasa, subiri, apatikane Mwafrika ngapi?
Mbona napiga siasa?
Moja.
Amehifadhi Biblia hata kama ni verse 5 tu zinafuatana. Ianze Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Sasa atahifadhi kwa lugha gani?
Allah ndio hivyo, hata Kiswahili yao. Hata kwa Kiswahili hakuna. Qur'ani Allah alipoteremsha akasema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Allah amehifadhi katika qulub zetu, katika kalbi za Waislamu Qur'ani imehifadhiwa. Biblia hakuna mahali imehifadhiwa isipokuwa library.
Mwambie Sheikh Abdul Rashid Asufi anasalisha Waarabu wanalia nyuma, yeye ndiye anawasalisha.
Kule Qatar nilienda nikamkuta Sheikh wetu Sheikh Abdi Rashid Ali Sufi.
Asufi.
Nilifika pale Doha, msikiti Sheikh, kuanzia safu ya kwanza mpaka safu ya 10 wote weupe Waarabu. Sheikh Ali Sufi mweusi, Allahu Akbar, Waarabu wanamsikiza yeye ni Mwafrika anasoma Qur'ani.
Sasa muulize huyu, ngoja kidogo niulizie huyu Anwari, Jereri gani ni pasta wazungu wanamsikiza huko Amerika?
Sasa huko Amerika hakuna Mwafrika,
Salim, wacha siasa bwana.
hakuna. Haram kulikuwa na Mwafrika mweusi anasoma anaswalisha. Sasa in short, hii dini sio ya Waarabu, hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu alikuwa ni mtume kwa Waarabu, Ajami na wengine wote wasiokuwa Waarabu.
Haya, naomba niulize
Ndio maana Allah akasema inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qur'ani tumehifadhi, Biblia mlishindwa kuhifadhi. Hafidh wa Biblia duniani hakuna.
Anwari, naomba niulize swali.
Hata mmoja hakuna.
Naona muda umekimbia sana.
Ama Onyango, wewe ni hafidh, umehifadhi Biblia?
Mimi of course
Somoto
Umehifadhi Biblia?
yote.
asome moja moja.
Haya, msomaji, fungua Luka. Fungua Luka. Ngoja, fungua wewe. Haya, soma Luka, huyu anakusikiza.
Nani?
Na usome kitartili.
Kwani tumekuja kwa mchezo wa kuigiza hapa.
Tunataka tartili ya Biblia. Soma sasa.
Sasa nina swali Anwari.
Wewe umehifadhi nini?
Nina swali la kuuliza.
Ngoja, umehifadhi kitabu gani?
Kwa mpole, kwa mpole.
Umehifadhi hujahifadhi?
Tulia, tulia kwa mpole.
Nasema hivi.
Hata mtihani mimi nitakupa hapa pia wewe.
Subiri kidogo.
Utaanguka sasa hivi.
Nasema hivi. Sisi Waislamu, unaleta Waislamu 110 na ngapi? 4. Kila mmoja amehifadhi sura ngapi?
Moja.
Moja. Mimi nikihifadhi suratul Fatiha, huyu amehifadhi suratul Falaq, suratul Nas, suratul Ikhlas na mwingine mpaka Suratul Baqara.
Suratul Masad.
Hapa hapa wanapatikana Waislamu 114, kila mmoja amehifadhi sura ngapi? Moja. Wacha hiyo, inawezekana ikapatikana Muislamu mmoja amehifadhi Qurani mzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, herufi kwa herufi inapatikana.
Sio mmoja hapa sasa tunatoa 10.
Sasa si moja, wengi hapa hapa tunapata hifadhi hapa sasa hivi nikiitisha mahufadhi waliohifadhi Qurani 10 utapata hapa.
10 sasa tunatoa hapa.
Hapa hapatikani.
Sasa hapa patapatikana.
Sidhani.
Sasa nyinyi wacha Biblia mzima, hakuna ipatikane mtu amehifadhi chapter ngapi?
Moja.
Moja iko moja tu.
Tito tu. Kitabu cha Tito.
Tuingie kwa swali la leo Anwari. Tuende kwa swali la leo.
Iko kwanza.
Hiyo mada ni ya siku nyingine. Hiyo ni mada ya siku nyingine.
Waislamu takbir. Kwa hivyo kitabu ambayo Allah ameilinda ni ngapi? Ni moja pekee.
Moja.
Kitabu gani? Qur'ani.
Al-Quran.
Kuna kidogo Anwari.
Biblia, subiri. Qur'ani hii ikifichwa, ngoja, Qur'ani hii ikifichwa mbali na Waarabu, leo Qur'ani duniani ipotee.
Mbona unataka niulize swali?
Wachana Waarabu, Waafrika, wachana Waafrika Isli, wachana Isli, hapa California peke yake watapatikana Waislamu waliohifadhi Qur'ani na watairudisha Qur'ani herufi kwa herufi hapa Isli kama vile ilivyokuwa. Lakini Biblia wacha kupotea, ifichwe tu for 1 hour, confusion ile itatokea duniani.
Ama hata iraruliwe karatasi moja.
Oh. Ama karatasi moja ipasuke tu. Hakuna aliyehifadhi Biblia, hakuna duniani mzima. Biblia iko prone to corruption.
Mimi nakuuliza, katika vile vita vya mama, unajua kilichotokea?
Nobody has
Mtume alitoa tahadhari kwamba anaona hafidhul Qur'ani wengi wanakufa kwa hii vita.
Kabisa, na wengine wanazaliwa sahau hiyo.
Kwa hiyo kidogo, useme kuzaliwa hiyo hadithi haisemi. Kwa hiyo kukaletwa shura, subiri kidogo.
Kuna wengine kwani
Qur'ani ikusanywe. Maana hofu ilitokea, huenda Qur'ani itapotea ndugu zangu.
Kweli kabisa. Lakini sasa kwa bahati mzuri hao wanaokufa ambao ni mahafidh wanazaliwa wengine ambao ni nani?
Kweli Wanafundishwa sio wanazaliwa. Hawazaliwi kama mahafidh.
Sasa ndio hivyo nasema hivi, muda akifa anazaliwa mwingine. Ndio maana ni Waislamu peke yao duniani hapakosekani mtu aliyehifadhi Qur'ani, lakini Biblia aliyehifadhi hata moja, hata shetani hajahifadhi, wacha mtu mwingine, hakuna.
Sasa Wewe una fikira zako.
Biblia hakuna aliyehifadhi.
Sasa nikuuliza hapo swali Anwari.
Sasa tuache hiyo, ngoja kidogo, nakupa challenge.
Kidogo. Katika hilo swala. Katika hilo swala kidogo.
Ngoja nakupa challenge, subiri, mimi na wewe, ngoja kidogo, tunapeana challenge moja na wewe utapa nafasi.
Tuachane na tumechukua muda. Saa 11:30 tunaelekea.
Challenge ngapi?
Fungua.
Nafungua.
Alafu nikifungua ulete iPhone, ulete 100,000 na ulete TX.
Kabisa. Sawa.
Kuja Stefano hapa upewe funguo.
Haya, njoo.
Toa pesa.
Kuja hapa.
Toa pesa kwanza, toa pesa.
Leta hiyo simu.
Toa pesa kwanza.
Haya, leta hiyo nini? Leta hiyo microphone. Kuja hapa.
Kuja Stefano.
Haya, kuja.
Hai.
Stefano kuja.
Alafu hawa hafidhul Qur'an pia nina swali nao.
Haya, mpe pesa.
Wanipatie maana.
Ndio.
Wewe kuwa mpole, wewe nini? Nataka kujua leo.
Peana pesa. Na mimi niko na chapter moja nimehifadhi.
Leo 100,100 zinaenda leo. Wameanza kuwa na wasiwasi.
Haya, ngoja naweka TikTok.
Weka TikTok.
Salim.
Si TikTok, toa pesa. TikTok leta weka pesa hapa.
Tumepata Hafidh Bible leo.
Lete. Nataka kuona leo. Nataka kuona leo. Najua kuna watu wamehifadhi Qur'an lakini maana inaleta shida. Naona leo. Salim Dede ukoje?
Leo challenge, leo challenge. Leo challenge TikTok live, TikTok live challenge.
Haya.
Kila Muislamu atoe simu TikTok live.
Leta hiyo kitabu. Waislamu, sikizeni challenge yangu. Mimi nimetoa challenge hapa. Nataka mtu mmoja aliyehifadhi kitabu cha Luka.
Look.
Na namrahisishia. Unaona hii Luka hii?
Ndio.
Ni kitabu ina 24 chapters ndani yake.
Nimesema one chapter.
Ngoja, ngoja, iko na nisikize kidogo.
One chapter.
Nisikize. Iko na 24 chapters ndani yake Luka.
Aha.
Hii Luka hii hapa.
Ndio.
Naanza chapter 1.
Ndio.
Ukimaliza chapter 1 hivi.
Aha.
Chapter ngapi?
One.
Umalize.
Ndio.
Hiyo hata inatosha.
Tunaenda chapter 2 umalize.
Hiyo chapter moja tu inatosha.
Amesema moja.
Moja peke yake.
Amesema moja.
Haya sawa.
Amesema
Moja hiyo.
Haya tuanze.
moja. Ndio.
Haya tuanze.
Na upeane pesa. Stefano upewa 100,000.
Haya sawa. Haya sawa.
Ati ushike.
Na TX na iPhone.
Haya sawa, tuanze. Si hapa, haya soma chapter 1.
Muanzishie kabisa, muanzishie moja moja.
One, chapter 1.
Verse 1.
Nimalize.
Uende chapter 2.
Umesema one chapter.
Chapter 1, chapter 1.
Haya soma sasa chapter 1.
Umesema one chapter.
Haya soma.
Ndio.
Haya soma sasa.
Turudini Nyuma, turudini nyuma jamani.
Haya
Isome.
Simu.
Wewe soma
Umeahidi.
Simu hii hapa. Simu hii hapa.
Umeahidi.
Simu ndio hiyo. Soma.
Simu kulingana venye umeahidi.
Soma basi.
Upe huyo hata
Anapewa yote.
Na ufunguo ya gari
Soma kwa funguo ya gari ndio hii hapa.
Mpe ashike.
Haya, soma sasa.
Mpe ashike. Mpe ashike.
Soma.
Nasoma aje na vitu vyenye umeahidi hakuna.
Sasa nasema hivi.
Apewe ashike. Hakuna takbir.
Waislamu takbir. Kitabu hii hapa soma.
Umeahidi nini Anwar?
Nasema hivi.
Umeahidi nini?
Ndio narudia.
Umeahidi nini?
Nisikize kidogo. Nimeahidi, nisikizeni Waislamu.
Kwani napewa na mdomo na
Subiri kidogo. Nimeahidi hivi, narudia, nimeahidi hivi. Na hao Waislamu wote ni shahidi. Na watu wanaoangalia TikTok ni mashahidi. Sikizeni, subirini. Ahadi ndo hii. Akisoma Luka Ofed huyu chapter moja tu, moja tu.
Chapter moja tu, sio mbili.
Akisoma Ofed huyu tunampa 100,000 TX na iPhone 17 now, si baadaye.
Na kanisani tunaenda kuimba.
Na mimi naenda kanisani kwa mchungaji saa hii. Haya, toa, soma. Haya, soma.
Umepeana pesa.
Tayari.
Injili kama alivyoandika Luka.
Ehe.
Haya, peana pesa. Peana pesa.
Sio
Soma.
hiyo ni anwani.
Peana pesa.
Soma.
Hiyo ni anwani.
Kwanza hiyo anwani amekosea. Kwanza amekosea. Subiri kidogo. Haisemi vile amesema, inasema Injili kama alivyoandika Luka mtakatifu. Yaani mtakatifu ameruka. Haya, endelea sasa. Endelea.
Anwar.
Endelea sasa.
Moja moja sasa. Moja moja.
Mimi naomba hivi.
Haya, endelea.
Naomba hivi. Stefano, pewa 100,000 ushike. Nione.
Nasema hivi.
Nione. Wewe unaahidiwa paradise, paradise hakuna.
Nasema hivi.
Wewe unaambiwa unaenda paradise na hakuna. Kwanza nione kwanza.
Haya, sawa. Ngoja kidogo. Waislamu, huyu haya, watu warudi nyuma, watu warudi. Ungesoma tu tusikie. Ukishamaliza, ngoja. Waislamu wote ni mashahidi. Tusipompa hakuna muhadhara tena. Tusipompa huyu, wewe sikiliza, wewe Boni, tusipokupa hiyo hakuna muhadhara tena. Lakini alishindwa. Waislamu takbir, ameshindwa. Ciyaar buu keenaya, ma yaqaano, waxba ma hayo. War Lucas ka daa, gadaal durqa durqa durqa, haa, durqa wax yar. Weligay ma maqlin xaafid Bible baa adduunka jira, weligay ma maqlin. Ha, musabaqa Bible miyaa jira? Musabaqa Bible ah weligay ma maqlin. Gaala meel ku tartamaysa.
Turudini nyuma. Waislamu, tuangukeni chini hapa.
Haya, Waislamu mrudi nyuma. Haya, gadaal durqa. Marka saddex shay baa caddayn rabaa, dhegeysta. Saddex shay baa caddaynaya, si fiican i dhegeysta. Horta Bible-kani, Bible haddaad maqashid, hal bug ma aha. Bible waa 66 buug oo la isu keenay. Taariikhdeeda ka hadli rabaa, si fiican i dhegeysta. Bible meeqa buug oo la isu keenay? 66 buug. Waxaa la isku raacsan yahay, si fiican i dhegeysta, waxaa la isku raacsan yahay in ay qoreen 40 qof la yaqaanin magacyadooda. Meeqa qofaa qortay? Magacyadooda waa lagu weerarsan yahay. Buugga hadda Lucas la dhaho, nin Luka la dhahaa qoray, laakiin Luka yuu yahay lama yaqaano. Bini aadamku waxaa lagu gartaa abtir, sax miya, sax maaha? Haddaad maanta tirid buug baa qoray Anwar oo magac iyo saddexaad labaad raacinin, Anwarkaa lama fahmaa qofku yahay. Boqolaal Anwar baa jiraan, run mase been? Boqolaal Saalim baa jiraan, run mase been? Luka bes baa la dhahaa. Luka ayo gaalada ma sheegi karaan. Hal gaal oo maanta dhihi karo Lukagan aabbihiisa yuu ahaa ma yaqaanaan. Hal hal magac bay leeyihiin. Marko buug buu qoray, Marko ayo lama yaqaano. Aabbihiisaa la garanaynin, taariikhdiisaa la garanaynin, meeshuu ku dhashaa la garanaynin, waddankuu ka soo jeegaa la garanaynin. Yohana lama yaqaano asagana. Ninka la yidhaahdo Matayo asagana lama yaqaano. Zakariya midka ku qoran lama yaqaano. Yuuda midka ku qoran lama yaqaano. Tito midka ku qoran lama yaqaano. War kulligood xataa Zabuur Daawuda qoray dhahaan. Waa lagu wareersan yahay. Mid waxay dhahaan waxaa qoray Yese la dhaho, mid waxay dhahaan Asa la dhaho, mid waxay dhahaan Daawuda la dhahaa. Lama yaqaano qofkii qoray. Marka buug qofkii qoraba lagu wareersan yahay yaa xifdina? Ha? Xaaraan bay ka tahay. Waa habeenkii xalayoo tagay in la isku raaco buuggan inuu Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Waa habeenkii xaloo tagay. Qofkii keenaaba la yaqaanin meeluu ka imaada maa la garanaa. Marka Bibleka qofka isku soo aruuriyey wuxuu ahaa nin boqor ka talin jiray waddanka la yidhaahdo Ingiriiska. Magaciisana waxaa la dhahaa King James, boqorkii James la dhihi jiray, oo sanadkii xukun jiray 1571. Wuxuu isku ka keenay buugaagtaasi 1611 sanadka markuu ahaa. Waa Bibleka af Ingiriiska ya. Yahuudda waxay haystaan midkan ka duwan. Yahuudda midkan ka duwan ay haystaan, kanna waxay leeyihiin ma naqaano meeluu ka imaaday. Waa Yahuudda ya. Waxay u kala baxeen Yahuud iyo Nasaara. Nasaara kan bay raacsan yihiin, Yahuuddana kan ka ku duwan oo la dhaho Talmuud bay raacsan yihiin. Ciisana waa lagu caayay buuggaas Talmuud la dhaho. Yahuudda ayagana laba ay usii kala baxeen, kuwana Talmuud bay raacsan yihiin, kuwana Tanaaq bay raacsan yihiin. Qolada Tanaaq raacsan madaxay derbiga ku qaraacaan markay caabudayaan. Waad aragteen way koofiyadii raacadna intay u saaran tahay. Haa, waa Yahuudda. Qolada Talmuudka raacsan waxay aaminsan yihiin Nabi Muuse, laakiin Nabi Ciise waxba uma reeban, way caayaan. Gaalada ayaga ayaa isku dhex qasan. Marka maalin walba Bible cusub sidii loo soo saarayay, maanta waxaa la hayaa 100,000 oo Bible oo kala duwan, 100,000 oo Bible kala duwan. Catholic Bible bay haystaan, Lutheran Bible bay haystaan, Methodist Bible bay haystaan, Jehovah Witness Bible.
Jehovah Witness.
Horta Jehovah Witness u daran. Biblekooda waxay ku qoreen waa xaaraan haddaad dhahdid Ciise waa ilaah, waa xaaraan, waa xaaraan bay dhaheen. Ahlulnaar baa tahay haddaad tirid Ciise waa ilaah. Waa Jehovah Witness. Waxay dhaheen annaga waxaan nahay shaahidiinta Jehova. Jehova bes ayaa ilaah ah, Ciisena ilaah ma aha. Ciise waa rasuulkiisa, anaga dembigeena u dhintay. Taasay aaminsan yihiin. Waa rasuulkii Alle, dembigeenana u dhintay. Ayaga waxay aaminsan yihiin istilaab, laakiin Ciise ilaah ah ama wiil ilaah ah laguma karayo. Jehovah Witness bay dhahaan. Waxay leeyihiin waxaa markhaati ka nahay ilaah inuu hal yahay. Waa Jehovah Witness qolada la dhaho. Bible bay haystaan ayagana oo ka duwan kuwan. Kuwa waxaa jira ay leeyihiin ayaga Ciise wuxuu ahaa ciidan, waxaa la dhahaa The Salvation Army. Waxay leeyihiin janno ma tegaysa hadaad ciidan ahayn. Dhar waxay xirtaan ciidanka sida jeeshka camal ay u xirtaan, jidadkay socdaan ayagoo parade qaraacayo. Waa qolo kale, Bible kale bay haystaan ayagana. Waxaasoo dhan waxaa beeniyey qolo la dhaho Mormon. Mormon waxay leeyihiin Ciise wuxuu ahaa Ibliis. Waa Kiristaan ayagana, Bible kale wataan. Waxaa jira kuwa la dhaho Gnostics. Gnostics waxay leeyihiin Ilaahay samadii dhulka abuurtay laba waji leeyahay, wejina waa Ilaahigii dhabta ahaa, wejina waa shaydaan. Gaala saasay kala baxeen. Kuwa waxaa ka farcamay waa kuwa loo yaqaano hadda the devil worshippers, waa kuwa Ibliiska caabuda hadda. Waxay qabaan kaniisad laba nooc, Church of God, Church of Satan. Ma laga waayo adduunka? Labada kaniiso lagama waayo. Church of God waa kaniisada Ilaah, Church of Satan waa kaniisada shaydaanka lahaa. Nairobi way ku taalaa Church of Satan, wayna ku taalaa Church of God. Church of God nasaarada ku caabudaa, Church of Satan waa Gnostic iyo devil worshippers galaan, way ku taalaa Kenya. Yahuuddana way ku haystaan the Synagogue of Jew, waxay ku taalaa. Iko wapi ya Church of Satan?
Yapo Serena.
Oo eleza.
Hiyo Church of Satan Serena, Serena Hotel ama Anglican Church opposite ndio iko hiyo.
Waad arkaysaan Ibliiskana kaniisadiisa intay ku taalaa. Waxay leeyihin Ibliis dembiya laga galay, nin fiican buu ahaa, waa in la caabudo. Saasay taagan yihiin. Shaydaanka annagaa leenahay acuudu billahi min ashaytaani rajiim, ayaga waxbay taagan yihiin waa nin fiican. Haa, waxay leeyihiin shaydaan waa in la caabudo. Kaniisayna furteen, Bible ina isticmaalayaan, buug kalena haystaan ya. The Bible, the Satan Bible bay dhahaan, the Satanic Bible bay dhahaan. Waxay leeyihiin Bibleka Ibliis baa noo keenay, nin fiican buu ahaa, waxa waa ka been sheegteen, waa in la caabudo. Ibliis bay caabudaan, Kenyana way joogaan, shaydaankayna ku caabudaan.
Kuna time waliambiwa hawajalipa tax. Sijui kama mlisikia.
Ni hao.
Ma xasuustaan mar baa dowladda Kenya ay ku dhegtay, waxay tiray kaniisadda shaydaanka caabudo canshuur dowladda ma siiyaan, waana laga xiray kaniisaddii.
Na wakufungiwa kabisa.
Markii dambe shaydaankooday gargaar ka dalbadeen, waa laga bixiyey halii lagula lahaa. Waa isla kale kristaan waaya, ma aha xisbi kale, waa kristaan. Laba Bible ameenda kule kwao, akatayarishia watu ambao Salim anaenda kuwafanyia dawa. Tena ametoa ardhi ijengwe msikiti ama madrasa.
Ardhi ijengwe msikiti ama madarasa ama markaz.
Kama yuko Muislamu anaweza jenga, tukupeleke uende ujenge msikiti ama madrasa. Ha, ninka inta la keenaya asagana.
Nadhani ni Suratul Hijri kama sijakosea.
Naam.
Inna nahnu nazalna dhikri. Sasa naomba unisomee kitabu cha Qur'ani vile vile, sura ya 11 aya 110.
Naam. 11 aya 110 inasemaje?
Safi. Haya.
Aya, mpe asome.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Hebu Waislamu mtulie kidogo, time iko bado, time iko mzuri sana, mtulie kidogo.
Inasema hivi mwalimu. Inasema hivi, na kwa yaki
Wewe sikizeni vizuri, kwa yakini tulimpa Musa kitabu.
tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao, na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako kuwa hawaangamizi sasa bila shaka.
Naam. Naam.
Sasa swali langu liko hapa Anuari. Mimi najua Taurati iliteremshwa na Mwenyezi Mungu, pia Zaburi na Injili aliyopewa Nabii Isa alayhi salam.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Sasa Qur'ani ikaja ikatuambia hakika sisi ndio tumeteremsha mawaidha haya na sisi ndio tutakayowalinda.
Naam. Kabisa.
Yaani bimaana Allah ndio anapeana security ya maandiko yake.
Kabisa.
Ilikuwaje asahau Torati itiwe mkono na wafuasi wake kwa uzushi? Alikuwa wapi kulinda? Ni swali langu la kwanza.
Haya, nakujibu hiyo kwanza.
Haya.
Sasa sikiza tofauti. Hebu mpe tofauti ya hizo vitabu Taurati, Zaburi na Injili kuhifadhiwa kwao na tofauti ya Qur'ani kuhifadhiwa kwao ndio hii. Jukumu la kuhifadhi Qur'ani ni Allah akachukua mwenyewe, akasema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Nisikize vizuri eh? Jukumu la kuhifadhi Qur'ani Allah akaichukua mwenyewe jukumu hilo, lakini Taurati na vitabu vingine jukumu walipewa wafuasi wa kuhifadhi. Jukumu la kuhifadhi vitabu hivyo walipewa wafuasi kuhifadhi. So wafuasi ndio walibeba jukumu la kutunza na kulihifadhi kitabu, wakashindwa, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi. Ushahidi kuwa jukumu hilo walipewa wao, 5:44 Qur'ani, mpe asome.
Inasema
Jukumu la Qur'ani kuhifadhiwa Allah akabeba mwenyewe, na nimetoa sura ya 17 aya yake ya sura ya 15 Suratul Hijri aya ya 9. Lakini jukumu la kuhifadhiwa kwa Taurati Allah hakulichukua.
15:9
Lau angelichukua mpaka leo ingebakia. Hakuchukua, alipeana kwao, walihifadhi na wao wakasema tutahifadhi kwa sababu ni binadamu, wakashindwa. Soma hiyo
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, hakika sisi
inasemaje? Wewe sikiliza vizuri. Hakika sisi, yani mimi Allah,
ndiyo tulioteremsha mawaidha haya,
hakika sisi ndio tuliyeteremsha mawaidha haya ya Qur'an.
yani hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayoyalinda.
Kitabu gani unasoma?
5:44 hayuko,
5:44. Soma 5:44 hayuko.
amechanganyikiwa.
Asharudi sasa.
Wewe ndio umenichanganya.
Soma sasa 5:44. Hiyo ingine nilisoma kwa Kiarabu. Hii ushamaliza sasa. Hii inaonyesha Allah ashachukua jukumu la kuhifadhi Qur'ani.
Niko hapo.
Sasa sikiza hizi vitabu vingine sasa.
Inasema bismillahir rahmanir rahim,
5:44. Onyango, sikiza kwa makini hapo.
hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru,
Mungu anasema tuliteremsha past tense Taurati yenye uongofu na nuru, ambayo kwayo hiyo Taurati
ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu
manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwayo hiyo Taurati. Endelea.
waliwahukumu Mayahudi
Sikiliza vizuri. Waliwahukumu Mayahudi na watawa maulama pia kwa hiyo Taurati.
na watawa na maulama pia
Endelea.
walihukumu kwa hiyo Taurati,
Walihukumu kwa hiyo Taurati. Wewe sikiliza vizuri, kwa sababu
kwa sababu walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu,
walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu, nao
nao walikuwa mashahidi juu yake.
mpe Walitakiwa kufanya nini?
Walitakiwa kuhifadhi, si kulinda.
Kuhifadhi kitabu gani?
Hicho hicho walichopewa.
Lakini walishindwa kufanyaje? Kuhifadhi. Subiri. Sisi saa hii tumehifadhi Qur'ani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameturahisishia. Qur'ani ilipoteremka haikuteremka kwa ubao kama Taurati, haikuteremka kalamu na kitabu ikaandikwa. Qur'ani iliteremka ndani ya nyoyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyosema Allah, qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, ikateremka ndani ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunatumia system hiyo hiyo kuhifadhi Qur'ani kwa moyo, si kwa makaratasi. Makaratasi ni notebook tu, tunaitumia in case moyo imekuwa corrupted.
Kwa ina maana alipoteremshiwa ilikuwa inatakiwa nyinyi ndio muhifadhi,
Na yeye ahifadhi na sisi tuhifadhi.
Nyinyi pia muhifadhi.
Lakini nani anahifadhisha ndani ya moyo? Nani anaiteremsha ndani ya moyo?
26,200.
Moja. Aliyeteremsha ndani ya moyo ni Mwenyezi Mungu.
Safi.
Ameiteremsha kwa moyo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasubmit. Ushaiona mtu anasubmit document kupitia simu kwa simu through Bluetooth ama infrared ama kitu gani ingine inatumika ama WhatsApp. So hii simu unaweka hapa na hii unaweka hapa, ina transfer. Ikitransfer inatoka hapa inaingia huku na huku inabakia na huku inaingia.
Sasa ni watu kidogo.
Subiri nimalize. Mtume alitransmit orally. Orally alirecite mwezi wa Ramadhan, Waislamu wanasikiliza Qur'ani mzima alimaliza mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwanzo.
Mwanzo mwisho, Na zaidi
Na saa hii inaendelea hiyo zoezi kila Ramadhani ikifika, Waislamu
Ambia wakati mtume ana transmit, Jibril yuko present. Mwambie Ujerere.
Wakati mtume ana transmit orally, nisikize.
Salim akiwa referee, red card itakuwa nyingi sana.
Wakati mtume ana transmit Qur'ani orally, Jibril yuko present na anamsikiliza, kwa sababu Jibril ndo mwalimu na Allah ndo mwalimu mkuu wa kufundisha Qur'ani aliposema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Wewe unajua maneno? Hakuna mahali Ar-Rahman khalaqa al-Bible ama allama al-Bible, hakuna.
Sasa Kidogo kidogo Anwar, hapo hapo.
Biblia haijafundishwa na Ar-Rahman. Umenipata?
Sasa kama mtume alifundishwa akahifadhishwa Qur'ani, nyinyi aliwaambia muhifadhi Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani ni nani? Hapo nataka unisaidie.
Hiyo swali nyingine sasa. Hiyo umeelewa.
Hiyo ni B hapo kwa umetoa.
Haya, mpe.
Haya.
Haya, aliuliza Taurati hii ameelewa sasa. Taurati tumemaliza.
Wakacorrupt au
Waislamu takbir.
Allahu
Wale walitakikana na kuhifadhi Taurati walikuwa ni wafasi wao wakaicorrupt. Na alhamdulillah sisi hatutakikani. Aliyechukua jukumu la kuhifadhi Qur'ani ni nani? Allah. Ndo anatia ndani ya nyoyo zetu na ndo inabakia. Mfano, subiri kidogo. Mtoto mdogo ambaye anaendelea kukua ndani ya tumbo ya mama, mama akizoea kusikiza Qur'ani kwa sauti, aidha ya radio ama kwenye simu ama nini, akaweka karibu na tumbo, mtoto huyo akitoka, anatoka akiwa amehifadhi kilichokuwa anasikiza. Tumeona practically mtoto akishazaliwa, kama mama alikuwa anasikiza Ar-Rahman, mtoto huyo ukiweka Ar-Rahman anatulia, kwa sababu alikuwa anasikia ndani ya tumbo Suratul Rahman. Umenipata vizuri eh? Lakini ukimsomea Biblia in and out, mtoto huyo hata asikizi, asikizi ndani ya tumbo. Tumepata watoto wadogo ambao wazazi, mama yake ni mtu anasikiza Qur'ani sana, akimzaa mtoto, mtoto akifika miaka 2 ya kuzungumza tayari anazungumza hiyo maneno ya Qur'ani.
Sasa Anwar, unajua Anwar,
Tumeona practical. Lakini Biblia hataweka kwa muziki kubwa.
sasa Sheikh Anwar, umetoa aya nzuri, Wayahudi walitakiwa kukihifadhi, lakini sijapata aya walitakiwa kuilinda.
Mtoto akizaliwa hawezi zungumza Biblia.
Unajua swali lilikuwa ni kwa kulinda, maana Allah amesema kidogo, Allah alisema yeye ndiye mwenye kuteremsha kidogo kidogo.
Kulinda ndio kuhifadhi. Ngoja ngoja. Wewe Kiswahili subiri nikuweke sawa, mpe huyu Kiswahili kuweke sawa.
Haya,
Kuhifadhi kulinda ni kitu kimoja, inaitwa synonym. Ni synonym. Kuhifadhi na kulinda. Mimi nikisema nimehifadhi hii nyumba, hakuna wa kuingia na kutoka. Ni kulinda, nimelinda. Nikisema na mhifadhi Salim hapa, manake namlinda nani? Salim. Kuhifadhi na kulinda ni lugha ile ile. Kuhifadhi ni Kiswahili ya madrasa ya Mombasa, Nairobi huko, Mombasa na Lamu huko. Kulinda ni lugha ya kiserikali. Umenipata vizuri? Lugha ya ofisini. Kwa hivyo tofautisha lugha ya madrasa na ya ofisi.
Tofautisha. Ni lugha mbili, lakini shida madrasa hujafika.
Tena kwa swali lingine, tusikae kwa swali moja hapo hapo.
Swali lingine.
Ile ambalo umesema tunataka ushahidi.
Swali gani nyingine?
Hii ambayo tulikuwa kidogo kabla hujauliza.
Mimi nikuulize swali moja tu. Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, subiri kidogo. Waislamu mmesema baada ya mtume kuhifadhishwa yeye naye akasubmit. Sasa aliwapa ruhusa nyinyi Waislamu muhifadhi Qur'ani nani?
Haya, tutakuja hiyo.
Ndio nataka kwenye Qur'ani.
Mpe huyo kwanza 55:1 nimuulize swali huyo. Hiyo ni rahisi. Waislamu nasoma aya ngapi? Namuuliza huyu swali moja, akijibu na kuwa Mkristo sahihi. Na nina hakika hawezi jibu. 55:1.
Ba'udhu billahi.
Wewe sikiliza hiyo, kisha nakuwekea challenge ndo niongee na Waislamu. Soma hiyo.
Na hapa
55:1. Suratul Rahman.
Suratul Rahman 55:1 inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
55:1. Sikiza swali na kuuliza mwana Onyango.
Mwenyezi Mungu
Sikiliza, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma.
mwingi wa rehma amefundisha Qur'ani.
Tulia. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Ar-Rahman alama al-Quran. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amefundisha kitabu gani?
Qur'ani.
Swali moja. Nani kafundisha Biblia? Nipe aya moja iseme fulani kafundisha Biblia. Swali ngapi?
Qur'ani 29. Wewe tulia hapo 47.
Nauliza Biblia.
Sasa andika hii hapa.
Nauliza Biblia, sijauliza Qur'an.
Hii hapa umetoa Qur'ani.
Mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
Toa hapa, toa hapa, hii hapa. Toa.
Mpe msomaji kwanza. Rudia andiko.
Inasema
Waxaan weydiiyey Ar-Rahman alama al-Qur'an waa la hayaa. Oo Ar-Rahman ayaa Qur'aankana baray, Bible-ka yaa wax baray? Bible-ka kii dadka barayuu ahaa. Su'aal miya mise ma aha? Haa, dulqa wax yar. Car ha ka jawaabo. Bible-ka hataa ha dhooshi Ibliis baa na baray. Ha keeno bar daliil ha uu keeno. Wixii Bible-ka dadka baraa la rabo in la ogaado. Sax miya sax maaha? Ha ka jawaabo. Anaga Qur'aanka yaana baray. Ar-Rahman aliyefundisha Biblia ni nani? Soma hiyo.
Mwenyezi Mungu
Wewe sikiliza Onyango, Mwenyezi Mungu amefanyaje?
mwingi wa rehma amefundisha Qur'ani.
Amefundisha Biblia.
Maya amefundisha Qur'ani.
Wewe amefundisha Biblia.
Maya amefundisha Qur'ani.
Tulia. Nani amefundisha Biblia watu duniani?
Onyango.
Mpe. Onyango.
Hii hapa, lisome.
Si Qur'ani, nauliza Biblia.
Wewe umesoma Qur'ani.
Nasema Qur'ani, nasema hivi.
Wewe si ni kitabu?
Hebu funga Qur'ani.
Hakuna cha kufunga Qur'ani.
Onyango funga kidogo.
Tunatumia vitabu vyote.
Subiri kidogo.
Wacha ujanja Anuari.
Afunga kidogo. Biblia inatumika kanisani, kweli uongo? Nani kafundisha Biblia?
Biblia. Mbona unaisoma hapa uwanjani kama inatumika kanisani?
Ngoja kidogo. Unayo aliyefundisha Biblia hata kwa bahati mbaya?
Ndio nasema hivi.
Haya, mpe huyu nikufundisha nani alifundisha Biblia. Mithali 31:1 niongee na Waislamu. Nimemaliza. Waislamu songeni. Biblia ilahi na dad ma barin yaa baray su'aasha waa. Wixii Biblia dadka baraa la la'yahaybo. Biblia yaa keenay oo dadka baray lama haayo. Buug wixii keenaba la garanaynin miyaa la raaci karaa? Wixii keenaaba la kaseenin. War ma Ilaah xaggiisu ka imaaday? Ma malaa'ig dhankeedu ka imaaday? Ma rasuuliintaa keeneen? Ma bini aadam baa qortay? Meel laguma sheegi karo. Sasa mimi nakufundisha aliyefundisha Biblia ni nani? Soma 31:1 Mithali.
Inasema 31:1 maneno ya mfalme Lemueli,
Inasemaje? Maneno hii ni maneno ya mfalme Lemueli, mausia.
mausia aliyofundishwa na mama yake.
Ati nini?
Mausia aliyofundishwa na mama yake.
Na Mungu wake wewe.
Maya mama yake.
Nani? Oh, ni story ya madhe.
Oyo.
Unatuletea. Wewe maana unafundisha kitu. Story ya shako shako. Mama anapiga shako shako kwa mtoto yake, mnaandika hapo mnasema ya Mungu. Ati ni maneno imefundishwa na Lemueli na manani na nani? Na mama yake.
Oyo. Oyo maana.
Sisi hatuongelee story ya mama, tunaongelea story ya Ar-Rahman alama al-Quran, tofauti kabisa. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hajapata hidaya. Ni mimi nimemwambia.
Si umesema ukiona unasilimishwa.
Nasema hivi, so far kuanzia saa hii, mimi tangu nianze kuona ni kama nimefika mwaka 10, sijaiona umekata tiketi na sijaiona katika hao Waislamu wote hawa. Unauliza ni Muislamu mgani hapa anataka kusilimu. Sisi kanisani ukiingia, hiyo ni swali ambayo huwezi sahau. Nani anayetaka kuokoka?
Oh, kuokoka.
Umeelewa vizuri?
Oh.
Unakata kauli wewe, ngoja.
Nini ngoja.
Unakata kauli wewe mwenyewe ukiwa wewe ni mzima na unaelewa mema na mabaya.
Ngoja tu. Stefano, subiri. Kumbe kanisani mnatafuta anayetaka kuokoka, si ni kweli?
Si kutafuta, hata hapa tunautafuta. Wewe unafikiri hapa tunatafuta nini?
Nini maana ya kuokoka?
Nini maana ya kuokoka? Warumi 10:9.
9.
Haya, mpe asome.
Isomwe. Na nikuweke swali.
Soma. Haya, soma. Soma 10:9 Warumi.
Inasema
Na mimi nisomee Matendo 15:1.
10:9 inasema
Ukimaliza 10:9 na mimi Matendo.
Andiko ni yangu.
Inasema 10:9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Oh, bado hujaokoka, utafanyaje?
Matendo ya Mitume.
Sasa subiri.
Andiko ni yangu.
Kumbe ukikiri ndo utakuja kuokoka bado.
Andiko ni yangu.
Nishakuelewa. Mimi nauliza Biblia, nini maana ya kuokoka?
Sasa
15:1 Matendo.
Inasema 15:1,
Swali mimi najijibu. Si mimi ndo nimeuliza.
aje.
Ndo najijibu.
wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi.
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa
Msipotahiriwa kama desturi ya Musa.
hamwezi kuokoka.
Oh, kumbe kuokoka ni kufanyaje?
Nimetairiwa.
Ni kutahiriwa.
Lete, lete.
Oh, kumbe kanisa mnatafuta watu wa kutahiriwa.
Lete, lete. Unaona?
Oh, pole basi.
Lete.
Nitakuja kukutahiri hapa, afwan tunatahiri.
Lete.
Free.
Mpe boni.
Unaona?
Hataki kelele.